Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turegeshe tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyetuwafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine baada ya muda mrefu, kuweza kukamilisha mapumziko yetu ya siku mbili tatu, na baadaye tukawa ndani ya afya vile vile na kuweza kuendeleza shughuli zetu za usiku na mchana, ikiwa mojawapo ni kuweza kuendeleza darsa yetu ya kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atuongeze katika baraka, atuongeze katika khairi, atuongeze katika afya na atuzidishie taufiki ya kuweza kufanya kila ambalo linamridhi yeye Mola Tabaraka wa Taala na kumridhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa bado tunaendelea na darsa zetu za fiqh, ikiwa kitabu ni Al-Ghayatu wat-Taqrib ama kwa jina lingine Abi Shajaa, ikiwa tuliuanza katika darsa mbili za nyuma mlango wa haidh, lakini naona hakuna budi kuanza tena mlango huu kwa dhurufu tofauti tofauti, ikiwemo maombi kwamba baadhi ya ndugu hawakupata kuhudhuria katika mlango kama huu, na ni mlango muhimu. Na tunaposema mlango wa haidhi ni mlango muhimu, wengine wanaweza wakaweka maswali katika kichwa, mlango wa haidhi ni mlango muhimu kwa wanaume namna gani? Mbali na kuwa pengine dada zetu wapo wanasikiliza darsa kama hizi, lakini aghlab ya wanaohudhuria na pahali inayozungumziwa darsa ni pahali ya wanaume. Namna gani inaweza kuwa darsa ya haidhi ni muhimu kwa mwanamume, ambapo mwanamume hana masala ya haidhi wala hana masala ya nifas wala hana masala ya istihadha? Lakini lau utaangalia kwa jicho la upelelezi zaidi, utakuta kwa mwanamume ni muhimu zaidi kuliko hata mwanamke. Kwa namna gani? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mmoja siku ya kiyama mbele ya Mola Tabaraka wa Taala atakwenda kuulizwa kuhusu wale ambao alikuwa akiwachunga, aliwachunga namna gani. Kwa hiyo ndani ya kuwachunga wale ambao ni muhimu uwachunge ni kujua masala ya dharura katika nyumba yako, ni kujua masala ya muhimu ndani ya nyumba yako, ni kujua masala gani ambayo mshirika wako kama bibi yako namna gani anamwabudu Mola Tabaraka wa Taala. Wengine hawawezi kuja misikitini, wengine ni wenye dharura, hawawezi kuhudhuria katika sehemu za darasa ambazo kwamba zinapatikaniwa ndani yake masala ya muhimu kama haya ya haidhi. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kama mzee, wajibu wako wewe kama bwana, wajibu wako wewe kama azauj as-salih, mume uliyekuwa mzuri, uchukue yale masala ya dharura ambayo yanamhusu bibi yako, uende ukamweleze, bibi yangu, leo nimesikia jambo fulani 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 ambalo kwamba kwa siku nyingi tulikuwa hatujui namna ya kufanya, lakini leo nimefahamu kwamba masala ya haidhi kiufupi wake ni namna kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ndio khulasa iliyotufanya sisi tuwe tutasema kwamba ni dharura turegelee mlango kama huu, kwa sababu ni mlango muhimu kwa kila Muislamu, sawa awe ni mwanamume, sawa awe ni mwanamke. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi. Wanatuambia kwamba faslun wa yakhruju min alfarji thalathatu dima. Mlango ulianza na kutuambia faslun ni kigawanyo, wa yakhruju min alfarji thalathatu dima, na hutoka katika tupu damu aina tatu. Na tunapoangalia kwamba hapa ameabir namna gani na maksudio ni kitu gani. Wa yakhruju min alfarji thalathatu dima, hutoka katika tupu damu aina tatu. Utaona kwamba mimi hata damu aina moja kama mwanamume sina.
Kwa hiyo maksudio ni kwamba ai min farji almar'ati, inatoka katika tupu ya mwanamke damu aina tatu: damu alhaidhi wa damu nifasi wa damu alistihadati. Anasema kwamba damu ya kwanza inayotoka kwa mwanamke ni damu inayoitwa alhaidh, damu ya pili ni damu inayoitwa annifas, na damu ya tatu ni damu inayojulikaniwa kwa jina la alistihadha. Zote hizo na majina yote matatu, kabla hajaingia katika kusherehe ndani kwamba sampuli zake na nyakati zake na kila linalofungamana na maudhui yake, kwanza tujue ni nini maana ya haidhi, ni nini maana ya nifasi, ni nini maana ya alistihadha. Kama tulivyoeleza kwamba wanazuoni wetu wanabidii katika kutufafanulia yale ambayo kwamba ni dharura kwetu sisi, ili wakati wanapoongelea jambo lolote tuwe katika mwangaza, tuwe tunafahamu ni kitu gani ambacho kwamba tunazungumziwa. Isije kuwa wewe wazungumziwa masala ya haidhi, kwamba nyakati za haidhi ni nyakati hizi, mambo ya haidhi ni mambo haya, kumbe wewe hata maana ya haidhi hujui ni kitu gani. Kwa hiyo wanazuoni wamefanya bidii katika kutufafanulia kila kitu kiwe wazi, ili tuweze kufahamu kule undani unapozungumziwa kwamba mlango wenyewe asili yake ni kitu gani. Kwa hiyo wanasema kwamba alhaidhu lughatan as-sailan, haidhi katika lugha ya Kiarabu ni kutirizika. Ndio Mwarabu anasema hadha alwadi, hadha alwadi. Usije ukasikia hadha alwadi ukasema kwamba wadi ama wangwa umepata haidhi. La, wangwa haupati haidhi, isipokuwa hiyo ni lugha ya Kiarabu. Alhaidhu lughatan as-sailan, haidhi katika lugha ya Kiarabu ni kutirizika. Kwa hiyo unapoambiwa hadha alwadi ni kwamba maji ama mafuriko ya maji yametirizika katika wangwa wa sehemu ambayo kwamba inapita maji, wakati mvua inaponyesha kwa wingi, ama wakati mto unapotoa mkondo wa upande mwingine, utakuta wadi ama wangwa, sehemu ambayo kwamba ni maalum ya kupita maji, imepata mafuriko au imepata mpito wa maji. Kwa hiyo pale ndio utaambiwa hadha alwadi, yani wangwa umetirizika maji. Lakini maksudio sio haidhi ya kilugha, maksudio ni haidhi ya kisheria ya Kiislamu ni kitu gani? Wanasema kwamba walhaidhu shar'an huwa damun jibilli yakhruju min aqsa rahimi almar'ati ala sabili siha. Haidhi katika sheria ya Kiislamu, unapoambiwa damu ya haidhi, maana yake ni damun jibilli, ay tabii, ni damu ya kitabia, ni damu ya kawaida. Yakhruju min aqsa rahimi almar'ati, inatoka mwisho wa uzazi wa mwanamke, ala sabili siha, kwa njia ya afya. Manake mwanamke anapokuwa amekamilika katika afya yake, mwanamke anapokuwa siha yake iko timamu, ni lazima apate haidhi. Bilaks, mwanamke ambaye kwamba hapati ada yake, mwanamke ambaye kwamba hapati haidhi yake, huyo ni lazima tumpeleke sehemu ya matibabu yanayohusika na masala ya wanawake, ende akamshtakia daktari. Kuna nini? Umwambie daktari, bwana, mimi nimekuja kushtakia nina ugonjwa. Ugonjwa ni nini? Nisipati haidhi. Mtu anapopata damu ndio anakwenda kushtakia, bwana, mimi niko na damu hii nataka iangaliwe, ikatiziwe. Lakini wewe unapokosa damu ndio unakwenda kumshtakia daktari kwamba mimi sipati damu, niangalie dawa nipate damu. Kwa sababu gani? Ndio wanazuoni wakasema ala sabili siha, damu ya haidhi ni kumaanisha kwamba mwanamke yuko na afya yake kamili. Bila aksi, unapokosa damu ya haidhi mwanamke, ndio inakuwa wewe ni mgonjwa. Naam, iko damu nyingine ambayo kwamba ni ya ugonjwa, tutazungumzia, ambayo inajulikaniwa kwa jina la alistihadha. Tayib, kabla hatujaingia ndani, tumesema kwamba alhaidhu huwa damun jibilli, haidhi ni damu ya kitabia, ni damu ya kawaida. Ni nini maana ya kuwa haidhi ni damu ya kitabia? Sote twafahamu kwamba Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweka peponi, baadaye akaonesha mti fulani, akawaambia wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, lakini faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Nabii Allahi Adam kwa yote yaliyopitika kwa sheitani kupitia kwa nana Hawa, wakaenda wakaugusa mti kama ule. Walipougusa mti kama ule, ikawa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumteremsha Nabii Allahi Adam na mtoto wake ambaye ni mke wake Nana Hawa, wakaja katika ardhi, ndio ikawa sababu ya sisi kupatikaniwa. Ashahidi katika mazungumzo ni kwamba Nabii Allahi Adam, pamoja na kwamba sheitani ndio alikuwa mshawishi, lakini sheitani alipitia kwa Nana Hawa.
Na Hawa na yeye ndiye akasaidia kumshawishi Nabii Allah Adam, wakaupatiliza mti kama ule. Kwa hiyo iqab ama ile punishment iliyopatikaniwa ya kwanza ni kuteremshwa kutoka peponi kuja ulimwenguni. Kitu cha pili ambacho kwamba kilikuwa ni khas kwa Nana Hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hii damu ya haidh inayojulikaniwa kama damul haidh, akamwambia huwa laka walibanatika ila yaumil qiyama, ewe Hawa, nimekupatia manake punishment hii ambayo kwamba ni ya damu. Kwa hiyo utakuwa damu hii uko nayo katika maisha yako kuanzia wewe na watoto wako wa kike mpaka siku ya Kiyama. Huwa laka walibanatika ila yaumil qiyama. Damu ya haidhi alipawa na Hawa, na akaambiwa hiyo ni iqabu yako wewe na itaendelea kuwapata watoto wako wa kike mpaka siku ya Kiyama. Kwa yote hayo ambayo kwamba tuyasikiliza, ndani yake iko hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anapotuletea mambo mengi, mwanadamu anaona hii ni dhulma, anaona kwamba huu ni ukandamizi, hapa ilikuwa isiwe namna hii. Ni kama kwamba mwanadamu ataka yeye ashirikiane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuupanga ule utendakazi wa Mola Tabaraka wa Taala, ambapo hiyo sio kazi ya mwanadamu, bali ni kazi ya Mola Tabaraka wa Taala, na yeye mwenyewe ndiye anayejua hikma yake. Idhan, kwa kuwa damu hii alipawa na Hawa na akaambiwa huwa laka walibanatika ila yaumil qiyama, damu hii itakuwa ni yako wewe na watoto wako wa kike mpaka siku ya Kiyama. Ndio wanazuoni wakasema kwamba alhaidhu huwa damun jibilli, haidhi ni damu ya kawaida, ni damu ya kitabia, ya khuruju min aqsa rahmi almar'ati, inatoka mwisho wa kizazi cha mwanamke ala sabili siha, lakini ni kwa njia ya afya. Mwanamke anapokuwa afya yake imekamilika, ni lazima ada kama hii aipate, kwa sababu haidhi ni kifungu katika maisha ya mwanamke. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie haya tunazungumzia yawe yamefahamika. Idhan, damu ya kwanza ambayo kwamba hupatikaniwa kutoka kwa mwanamke ni damu ya haidhi ambayo kwamba tumeieleza. Damu ya pili ni annifas, ni damu inayojulikaniwa kama annifas. Fama huwa annifas? Nifas ni kitu gani? Wanasema kwamba annifasu huwa damu alkharij aqiba alwilada, nifas ni damu inayotoka baada ya mwanamke kujifungua. Tufahamu kwamba mwanamke anapomaliza kuzaa huwa kuna damu fulani ambayo inatoka, na mara nyingine kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyozungumzia, wengine hutoka kwa akal majja mara moja, wengine huendelea siku 20, wengine siku 30, wengine siku 40 ambao kwamba ndio aghlabuhu, wengine wanakwenda mpaka siku 60. Kwa hiyo hii damu ambayo kwamba inamtoka mwanamke baada ya kumaliza, ay baada infisali alwalad min arrahim, baada ya kutoka mtoto wote, mtoto anapomalizika, damu inayotoka baada ya mtoto kumaliza kutoka katika tumbo la mama, ile damu inayokuja nyuma ya mtoto ndio inaitwa annifas. Lakini kuna damu nyingine ambayo kwamba inatangulia kabla ya mama kuanza au kabla ya kumtoa mtoto, huwa mwanzo wa mazazi. Kuna damu fulani ambayo kwamba inatangulia, ile inaitwa at-talq, talqun ama at-talq. Hiyo inaitwa damu ambayo kwamba yakhruju qabla alwilada, inaitwa at-talq. Lakini damu inayozungumziwa ni an-nifas, wa huwa damu al-kharij aqiba alwilada, ni damu inayotoka baada ya mwanamke kuzaa. Inshallah mbele tutazungumzia wakati ambao kwamba ni wakati wa haidhi ni ngapi, wakati wa nifasi ni ngapi, na mengineo inshallah tutafuatia. Tukimalizia tutaje damu ya tatu kiufupi, alistihadha. Damu ya istihadha ni huwa damu al-kharij adna min adna rahim almar'ati ala sabili almarad. Damu ya istihadha ni damu fasad, damu ya ugonjwa, na yenyewe ni damu ambayo kwamba hutoka manake mbele mbele ya kizazi cha mwanamke, lakini damu ya istihadha inatoka kwa njia ya ugonjwa. Na damu ya istihadha utaijua namna gani? Utajua baada ya kufahamu nyakati za haidhi. Zinapokuwa nyakati za haidhi zimekwisha, damu inayotoka baada ya haidhi, fahamu hiyo sasa si damu tena ya haidhi, hiyo inakuwa ni nifasi, ni alistihadha. Mathalan, mwanamke ameambiwa aktharu alhaidhi ni 15 yawman bilayaliha, wingi wa haidhi ni siku 15 na masiku yake, hakuna zaidi ya siku 15 ikiwa damu ni haidhi. Kwa hiyo mwanamke amekwenda mpaka siku 15, yeye amepata damu ya haidhi. Siku ya 16 imeingia bado yuaona damu, kwa sema la. Sasa wewe tafalu kullu ma yafal at-tahir, wewe utafanya kila jambo ambalo kwamba analifanya mtu tahara na utafanya ibada zako zote. Taib, hii damu ambayo kwamba naiona, utamwambia kwamba hiyo ni damu inaitwa damu Alistihadha, ni damu ya ugonjwa. Inshallah hayo na mengineyo zaidi tutajua katika darasa zinazokuja. Naomba inshallah tufuatilie. Unajua ukifuata darasa kipande kipande hakuna faida ambayo unaipata. Ukisikia moja alafu nakwenda ukuja siku nyingine ukuja kusikia tano, umekwenda siku nyingine ukuja umesikia 11, hakuna kitu ambacho kwamba wapata. Lakini ukifuatilia mlango mathalan, kama hutofuatilia kitabu kizima, lakini mlango ukianza fanya bidii upate mlango mzima, ala alaqali utakuwa umefahamu mlango fulani kiukamilifu, kisha baadaye unaweza ukaghibu. Lakini ukianza mlango ukitaka kuufahamu kiundani na kiukamilifu kiukamili, ni kwamba mlango ukianza ufuatilie mpaka mlango umalizike. Na kwa bahati nzuri mashallah wanazuoni wetu mafuqaha wametukatia katia, kila mlango ni mistari mitatu, mistari minne, ukizidi ni mistari mitano. Na japo kuwa tufafanua kwa kiasi ya ziada kidogo, lakini hufikishi wiki huwa mlango umemalizika. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi, ajalie haya tunayosikiliza yawe ni khairi kwetu sisi duniani na akhira. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.